Mchezo wa kwanza umeshamalizika, tumeondoka na pointi 3. Tunakwenda mchezo mwingine mgumu, mchezo wa away dhidi ya JS Kabylie, na ugumu wa mchezo umeongezwa na matokeo ambayo wameyapata JS Kabylie kwenye mchezo wa kwanza baada ya kufungwa goli 4 na Al Ahly. Bila shaka watakuja na nguvu kubwa kwenye mchezo wao wa nyumbani waweze kupata matokeo mazuri kwenye kundi. Hiyo dhamira yao ya nguvu kubwa kushinda ndio dhamira ya Young Africans vile vile. Jambo la kuhakikishia mashabiki, wanachama wa klabu yetu, tunakwenda kupambana. Kundi ni gumu, tunakwenda kupambana. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah.
Kuna pressure yote kwa sababu inaonekana mnaanza hiyo ugenini karibia hizi mechi zote mbili, Kabylie Al Ahly.
Yeah. Ili kundi kila mechi ni pressure. Hata tuliocheza New Amaan Complex ilikuwa na pressure. Na hii tunakwenda away na pressure. Ila hii pressure yake imeongezeka kwa sababu sisi tunataka zaidi, wenzetu wanataka ushindi wa kwanza. Kwa hiyo mechi haitakuwa nyepesi.
Ali, lakini
Tunakwenda kutoa mechi nzuri pale Algeria.
Mmewahi sana kwenda Algeria, labda focus ni nini?
Ni mazingira ya hali ya hewa. Algeria ukiangalia sasa hivi baridi ni kali sana, kwa lazima angalau tupate siku 3 ili kuwe na adaptation ya wachezaji miili yao na hali ya hewa. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine zaidi ya hiyo.
Najivunia kuwa timu pekee Tanzania mpaka sasa kupata ushindi.
No. Sisi tunajivunia baada ya kwenda robo finali.
Hamjivunii?
Hatuwezi kujivunia ushindi mmoja.
Jasusi ana lolote jasusi mpaka sasa hivi?
Anaendelea kushusha vitu. Tuwe na subira. Asante.
Sana.